Msomaji ni Silvia Mwehozi. Wanadiplomasia wa nchi za Kiarabu na Ulaya wanakutana Saudi Arabia kuisaidia Syria. Korea Kusini yathibitisha madai ya Ukraine ya kukamatwa wanajeshi wa Korea Kaskazini huko Urusi. Na waliofariki katika moto wa nyika California wafikia 16. Habari kamili. Riyadh. Wanadiplomasia wakuu kutoka Mashariki ya Kati na Ulaya wamewasili katika mji mkuu wa Saudia wa Riyadh leo Jumapili kwa mazungumzo ya kuisaidia Syria. Mataifa yenye nguvu duniani yanashinikiza kuwepo kwa utulivu baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Mazungumzo ya leo yatafanyika katika mikutano miwili. Wa kwanza utakutanisha maafisa wa Kiarabu huku mkutano wa pili ukiwa na ushiriki mkubwa zaidi wa wawakilishi wa Uturuki, Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa. Saudi Arabia, nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati, inataka kuongeza ushawishi wake nchini Syria baada ya muungano wa waasi ukiongozwa na kundi la itikadi kali la Hayat Tahrir al-Shami kumwangusha Asadi mwezi uliopita. Kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa, ambaye aliongoza kundi hilo kumwangusha Assad, anashinikiza taifa hilo kuondolewa vikwazo. Seoul. Idara ya ujasusi ya Korea Kusini imethibitisha leo kuwa Ukraine iliwakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini waliojeruhiwa wiki hii nchini Urusi baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema wanahojiwa. Taarifa ya idara ya ujasusi ya Korea Kusini NIS imesema wanajeshi hao wa Korea Kaskazini walikamatwa mnamo Januari 9 katika uwanja wa mapambano huko mkoani Kursk nchini Urusi. Siku ya Jumamosi, Kiev haikuwasilisha ushahidi wa moja kwa moja kwamba watu waliokamatwa walikuwa ni wanajeshi wa Korea Kaskazini, ingawa uthibitisho wa Korea Kusini unaongeza uzito wa madai ya Ukraine, huku Urusi na Korea Kaskazini zikiwa hazijatoa tamko lolote kuhusu swala hilo. Ukraine, Marekani na Korea Kusini zimeishtumu Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia kwa kutuma zaidi ya wanajeshi 10,000 kuisaidia Urusi kupambana na Ukraine. Los Angeles. Watu 16 wamekufa kutokana na moto mkubwa wa nyika unaoendelea kuteketeza eneo la mji wa Los Angeles katika jimbo la California nchini Marekani. Watu 11 walikufa katika moto wa Eaton karibu na Pasadena na wengine watano wamefariki katika moto mwingine unaowaka kwenye wilaya ya Pacific Palisades. Idara ya zimamoto inakadiria kwamba zaidi ya nyumba 5,300 zimeteketea kwa moto katika kitongoji cha Pacific Palisades tangu siku ya Jumanne, huku majengo zaidi ya 7,000 yakihofiwa kuchomeka katika eneo la Eaton. Mkuu wa idara ya zimamoto Anthony Marrone ameonya kwamba kitisho cha moto kinasalia kuwa juu kwa sababu ya upepo mkali, hali ya hewa na uoto mkavu. Naye gavana wa California Gavin Newsom ameeleza kwamba vikosi vya zimamoto kutoka Mexico vimewasili mjini humo kusaidiana na maafisa takriban 14,000 wanaopambana kudhibiti moto huo. Khartoum. Jeshi la Sudani limesema hapo jana kuwa limefanikiwa kuingia katikati mwa jiji la Wad Madani na kuwafurusha wanamgambo wa RSF, hatua ambayo ikiwa itakamilika itakuwa ni mafanikio makubwa kwa jeshi hilo tangu kuzuka kwa vita karibu miaka 2 iliyopita. Jeshi lilichapisha video ikionyesha wanajeshi wakiwa ndani ya mji huo ambao ni mji mkuu wa jimbo la El Gezira, eneo la kilimo na biashara ambalo limekuwa likishikiliwa na wanamgambo wa RSF tangu Disemba mwaka 2023. Kushikiliwa tena kwa jimbo hilo na jeshi kunaweza kuashiria mabadiliko katika vita vilivyoanza mnamo Aprili mwaka 2023 juu ya mizozo ya ujumuishwaji wa vikosi viwili vinavyopambana. Vita vya Sudan vimechangia moja ya mzozo mkubwa zaidi wa kibinadamu ulimwenguni na kusababisha watu zaidi ya milioni 1.2 kuyakimbia makazi yao huku nusu ya wakazi wa Sudani wakikabiliwa na njaa. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Berlin.
Vyama vikuu vitatu nchini Ujerumani vimezindua kampeni kuelekea uchaguzi wa kitaifa utakaofanyika mnamo Februari 23. Wajumbe wa chama cha Social Democratic SPD walikusanyika mjini Berlin na kumthibitisha kansela Olaf Scholz kama mgombea mkuu na kupitisha ilani yake ya uchaguzi. Nacho chama cha siasa kali za mrengo wa kulia, chama mbadala kwa Ujerumani AfD, pia kilikutana Jumamosi katika mji wa mashariki mwa Ujerumani wa Riesa kwa mkutano wa siku 2 ambao ulimchagua kiongozi wa chama chake Alice Weidel kama mgombea wa ukansela katika uchaguzi ujao. Takriban waandamanaji 10,000 wanaoipinga AfD walichelewesha kuanza mkutano huo baada ya kufunga barabara. Nayo kamati tendaji ya chama cha kihafidhina ya CDU ilikutana kuhitimisha mkutano wake wa siku 2 katika jiji la kaskazini mwa Ujerumani la Hamburg. Addis Ababa. Somalia na Ethiopia zimetangaza jana kuwa zitarejesha uhusiano kamili wa kidiplomasia kufuatia ziara ya rais wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud aliyoifanya mjini Addis Ababa ili kumaliza mpasuko wa mwaka mzima uliotishia kukosekana kwa utulivu katika pembe ya Afrika. Katika taarifa pamoja, Rais Mohamud wa Somalia na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed walikubaliana kuimarisha uhusiano wa pande mbili kupitia uhusiano kamili wa kidiplomasia katika miji yao mikuu. Ethiopia isiyozungukwa na bahari imekuwa na shauku ya ufikiaji bahari, hali iliyoongeza malalamiko ya muda mrefu kati ya majirani hao wawili. Somalia ilikasirishwa na hatua ya Ethiopia kusaini mkataba mwaka mmoja uliopita na jimbo lake lililojitenga la Somaliland, ikiripotiwa kutambua uhuru wake kwa kubadilishana bandari na kambi ya kijeshi katika bahari ya Sham. Na hatimaye ni Seoul. Rais wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani na bunge Yoon Suk Yeol hatohudhuria kikao cha kwanza cha kesi dhidi yake wiki ijayo kwa sababu za kiusalama. Mahakama ya Katiba imepanga tarehe ya kusikiliza kesi hiyo kuanzia Januari 14 hadi Februari 4. Hata hivyo, wakili wa kiongozi huyo amesema Rais Yoon yuko tayari kujitokeza mahakamani ikiwa masuala ya usalama yatashughulikiwa. Yoon amekuwa akizuiliwa katika makazi ya rais na kulindwa na kikosi cha walinzi tangu aliposimamishwa kazi mwezi uliopita kufuatia tangazo lake la muda mfupi la sheria ya kijeshi ambalo limeitumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa. Mahakama ya Katiba imepanga tarehe ya kusikiliza kesi hiyo kuanzia Januari 14 hadi Februari 4. Hata hivyo, wakili wa kiongozi huyo amesema Rais Yoon yuko tayari kujitokeza mahakamani ikiwa masuala ya usalama yatashughulikiwa. Yoon amekuwa akizuiliwa katika makazi ya rais na kulindwa na kikosi cha walinzi tangu aliposimamishwa kazi mwezi uliopita kufuatia tangazo lake la muda mfupi la sheria ya kijeshi ambalo limeitumbukiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW.
DW.